Bien-aimé, tunashukuru Mungu tena kupata hii muda mzuri ili tuzungumuze neno la Bwana. Tunashukuru sana kwa Mungu mwema ambao ametupatia hii muda ili tupate kuzungumuza neno la Mungu. C'est avec plaisir. Na leo tena tunataka tuzungumuze neno, lakini mbele ya kuanza kuzungumuza neno ambao tutazungumuza, nitakuomba kitu vitatu. Kitu cha kwanza ulike, kitu cha pili ujiabone, kitu cha tatu upartage. Ile ndio kitu cha lazima. Leo tena nakuja kukuletea neno nzuri sana, neno ya kukusaidia na neno ya kusaidia watu wengine ambao utawapartage, utawasaidia kuwapartage neno la Mungu. Na topic kama vile kichwa cha neno, kama vile thème ya neno ya leo inasema, kwa nini Mungu amekutia hapa chini ya dunia? Kwa nini Mungu amekuumba? Mkifaransa wanaita ta raison d'être. Manake sababu gani Mungu amekutia kwa hii hapa chini ya jua? Kwa sababu bien aimé, watu wengi sana hawajui raison yabo ya kuwa mwa hii dunia. Kwa sababu unajua bien aimé, wakati mtu hajui raison ya kitu, utajikuta iko na tourner en rond, en fait iko napoteza wakati diku. Donc diku unakuta ule mtu iko napoteza muda, iko napoteza wakati. Na ndio maana tuko tunajifunza neno ambao tuko tunajifunza mwaka Mungu ametupatia, ambao inaitwa racheter le temps car les jours sont mauvais. Inasema tukomboe muda kwa sababu siku ambayo tunayeishi ni siku mbaya. Njo neno ambao Mungu ametupatia ya mwaka huu. Lakini leo niko nazungumuza neno nasema, kwa nini Mungu amekuweka hapa chini ya jua? Lazima ujue ile raison gani unakuja hapa chini ya jua kufanya nini. Ile ni kitu kia lazima, parce que kama haujui nécessité ou bien la raison ou bien le but yenye Mungu amekutia hapa chini ya jua, utajikuta kama uko na kombo, uko na perdre temps, uko na gaspiller temps inutilement, uko napoteza wakati ndugu yangu. Lakini kama mtu anajua raison yenye Mungu amemtia hapa chini ya jua, atakomboa muda, ataracheter temps, sababu anajua kwenye anatoka na anajua objectif gani yenye Mungu amemtilia hapa. Kila kitu chote mu maisha kinakuwa na objectif, kinakuwa na raison. Kuoa iko na raison, kuolewa iko na raison, kazi, kwenda kutumika kazi iko na raison yake. Kila kitu chochote kenye utakachokifanya katika maisha yako bien aimé kina raison. Kama hauna objectif ya kile kitu kenye uko unafanya, Bafaransa wanasema c'est une perte de temps, ni kupoteza wakati. Sasa leo tuko tunataka tukuye tukuambie, ninakuja kukuambia leo kwa sababu kama haujui ile raison, leo mimi nakuja kukudenonse nayo. Kwa nini Mungu amekutia hapa kwa hii chini ya jua? Kwa nini Mungu amekutia kwa hii nchi ya Belgique? Kwa nini Mungu amekutia fasi zote kwenye uko nanisikia, iwe Afrika, iwe Kanada, iwe Amerika, iwe Australia, iwe Congo, iwe Burkina Faso, fasi zote kwenye utanisikiwa, iwe Burundi, iwe Tanzania. Kwa nini Mungu amekutia pale mwa hiyo nchi? Kwa nini Mungu amekutia kwa hii dunia? Bien aimé, kuna sababu. Kuna sababu. Sasa leo tutaomba kwanza Mungu mbele ya kuingia mteme yetu. Lazima tuombe kwanza Mungu. Mbele ya kuomba Mungu kwanza nitaji presenter. En fait, kwa majina ninaitwa kwa jina la Mchungaji Sadiki. Mimi ni mchungaji. Mimi ni Evangeliste, mimi tena niko missionnaire ambao ninaenda fasi zote kwenda kufanya kazi ya Mungu, na ile njo raison primordiale majeure yenye Mungu amenitilia hapa chini ya jua. Sasa kama mimi najua raison, lazima na wewe ujue raison yako, kwa sababu kila mtu iko na couloir yake, kila mtu iko na raison yake yenye Mungu amemtilia hapa chini ya jua. Mimi niko na raison zangu, sababu najua kwa nini Mungu amenitia hapa, na wewe lazima ujue kwa nini Mungu amekutia hapa chini ya jua. Ile ni kitu cha lazima kujiretrouver, lakini leo nitakuambia kwa nini Mungu amekutia hapa chini ya jua kama huijui. Kama haujui raison pour laquelle Mungu amekutia hapa chini ya jua, mimi ninakuambia nayo. Tutaomba kwanza Mungu, bien-aimé, mbele ya kuingia kwanza mutopike yetu ya siku ya leo. Tutaomba Mungu, kisha baadaye tunaingia mneno yetu ya siku ya leo. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako, tunahitaji utukaribie katika maneno haya mazuri ambayo umekusudia Mungu tuzungumuze pamoja na wapendwa ambao wananisikia, ambao wananiona. Haya maneno yawasaidie katika maisha yao, ili watambue raison ya kuwa katika dunia huyu, sababu ya kuwa ndani ya hii dunia. Itatusaidia Mungu kujua kwenye tunatoka na tunajua kwenye tunaenda. Baba, nakushukuru kwa yote ambayo Mungu utakatenda kwa ajili ya haya maneno, kwa jina la Yesu Kristo, amena. Bien-aimé, tunataka tujifunze neno ninasema kwa nini Mungu amekutia hapa chini ya jua. Na bila kukawia, kwanza tutasoma bien-aimé, tutasoma neno la Mungu katika Mwanzo. Mwanzo inasema hivi, Mwanzo sura 1 na mstari wa 27. Aseme Mungu aliumba, tunasoma Mwanzo 1:27 nasema Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Mungu aliumba mwanaume na mwanamke kwa mfano wake. Bien-aimé, Biblia inasema Mungu aliumba mwanaume na mwanamke kwa mfano wake, akamtia hapa chini ya jua. Ni kusema Mungu alianza kuumba kwanza mwanaume, na ule mwanamke akamtoa katika ubavu wa mwanaume, akawatia hapa chini ya jua kwa sababu fulani. Na zile sababu tutaziona kwa sababu ni sababu ine. Njo tutaona sababu ine zenye zinatuma Mungu amekuumba, amekutia katika dunia hii. Na zile sababu tutaziona na njo zitakusaidia kujua kwa nini Mungu alikutia kwa hii dunia, bien-aimé. Donc ni kusema kila kitu chochote Mungu amefanya ni kwa sababu fulani. Lazima ujue sababu gani Mungu amekuumba akakutia hapa chini ya jua, kwa sababu itakusaidia kujua ta raison d'être. Maana itakusaidia kujua kwa nini uko hapa chini ya jua, itakusaidia. Ndio maana Mungu aliumba mtu, akamuumba mtu, aliumba mtu. Ni kusema Mungu ni esprit na mwanadamu ni esprit. Tena alitoka mwanadamu ni kwa kimwili ni nature. Kwa sababu gani tunasema ni nature? Ni budongo, ni udongo wa nature. Ni kusema Mwanadamu kwanza alitoka kwa Mungu, cha pili ni nature, ana nani tatu, ana nani mbili. Ya kwanza alitoka kwa Mungu mwanadamu, ya pili ni nature, aliumbwa kwa udongo. Sasa Mungu alimutia hapa chini ya jua kwa shabaha fulani yenye nitaenda kukuambia kwa siku ya leo, bien-aimé. Sasa unakutana watu wanapoteza muda, wanapoteza wakati, wanapoteza muda sana kwa kutokufanya raison yenye Mungu amewatia hapa chini ya jua. Ndio nakutana watu wanakutana wako emporte na mambo ya dunia na maconvoitise ya hii dunia. Unakutana watu wako déprimé, watu wako na mastress, watu wanakimbizana na maisha, wanasahau kwa nini, raison gani yenye Mungu amewatia hapa chini ya jua. Wanasahau kama sisi tuko wapitaji, nous sommes des passagers. Hata kama tuko mwa hii dunia, bien aimé, lakini tuko ba passager, tuko tunapita, tunaenda. Kwetu haiko hapa, kwetu ni mbinguni. Lakini kuna shabaha, yale but bien spécifique, bien aimé, pour que uaccomplir volonté ya Mungu. En fait, du coup, ni lazima ujue kama uko hapa chini ya jua kusudi uaccomplir volonté ya Mungu. Na hiyo volonté tutaizungumuza kwa mambo mane. Donc, du coup, lazima ujue kama kuna mambo mane ambayo inamaanisha mtu kuwa hapa chini ya jua. Ya kwanza, bien-aimé, ni nini? Hapa tukienda kusoma katika Yeremia inasema hivi, Mungu anamwambia Yeremia, nimekujua. Yeremia 1 mstari wa 4 inasema, nimekujua tangu ungali, nimekuchagua tangu ungali mtumbo ya mama yako, nikakufanya kuwa nabii wa kimataifa. Mungu alichagua Yeremia kwa kusudi. Amemchagua tangu angali, imagine bien-aimé, anachagua Yeremia en fait tangu angali mutumbo ya nani? Mutumbo ya mama. Akamchagua Yeremia, akamfanya kuwa prophète de la nation, akamfanya kuwa nabii wa kimataifa. Ni kusema tangu Yeremia angali mtumbo ya mama yake, Mungu amemchagua kwa shabaha fulani. Kwa shabaha gani? Ili awe prophète de la nation. Ni kusema nini, bien-aimé? Ni kusema Mungu amekuchagua kwa shabaha fulani, na ile shabaha lazima uijue. Kama hujui ile shabaha, utakia kujikuta kama uko unapoteza nini wakati, muda uko unapita, parce que plus le temps passe, bien aimé, plus l'âge aussi avance, ton âge avance. Plus le temps passe, plus ton âge avance. Parce que nataka nikuambie, bien aimé, il faut tout racheter temps, parce que tôt ou tard, hatujui, on ne sait jamais, unaweza kufa na ukuaccomplir mission ambayo Mungu amekuchagulia hapa chini ya jua. Et tu vas te rendre compte que ulipoteza wakati bila kufanya kitu chochote, na Mungu atakuuliza. Tu dois rendre compte à Dieu, bien-aimé. Utaulizwa, Mungu atakuuliza, utarendre compte kwa Mungu, atakuuliza, nimekutia hapa chini ya jua, umefanya nini? Umefanya nini, bien-aimé? Usipoteze wakati, umefanya nini? Na ndio maana anasema anamwambia Yeremia, nimekuchagua tangu ungali tumboni mwa mama yako, nikakufanya kuwa nabii wa kimataifa. Bien-aimé, lazima ujue kama Mungu amekuchagua wewe.
Mungu aangalie watu, Mungu anaangalia mtu. Bien-aimé, Mungu haangalie watu, Mungu anaangalia mtu, na yule mtu ni wewe mwenyewe uko unanitazama, njo Mungu anaangalia. Usifikiri kama Mungu anaangalia baba yako, Mungu anaangalia mama yako, Mungu anaangalia kaka yako, Mungu anaangalia dada yako, Mungu anaangalia mtoto wako. Mungu anaangalia wewe ili uaccomplir mission yenye amekutia kwa hii hapa chini ya jua. En fait, diku Mungu alikuchagua kusudi uaccomplir mission, parce que Mungu hatumiki na watu, Mungu anatumika na mtu. Na ndio maana amechagua Yeremia, amechagua Musa, amenichagua mie, amekuchagua wewe kusudi uaccomplir mission yake kwa hapa chini ya jua. Sasa il faut sasa ujidemande, bien aimé, il faut se poser une question. Inafaa kujiuliza, eske uko unafanya kile kenye Mungu alikuambia ukifanya? Kwa sababu Mungu anataka kukubariki, Mungu anataka kukuinua, bien aimé, lakini sasa atakuinua namna gani na ufanye kile ambacho Mungu anataka? Unataka Mungu akubariki, unataka Mungu akusaidie, unataka Mungu akuinue. Atakuinua sasa kunini yako na wewe aufanye kile ambacho Mungu amekusudia ukifanye, kusudi afanye volonté yake, afanye mapenzi yake en fait katika maisha yako, bien aimé. Mungu anataka kufanya kitu katika maisha yako, bien aimé, mweko unaniangalia, lakini anakuambia lève-toi. Lève-toi, bien-aimé. Shimama. Acha kupoteza wakati kwa mambo ya dunia. Acha kupoteza wakati kwa maconvoitises ya dunia. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza, bien-aimé, Mungu amekuchagua kusudi uwe image wake. Ndio maana ameumba Adamu na Eva kusudi wamureprésente. Ile ni kitu cha kwanza. Wewe uko représentant wa Mungu hapa chini ya jua, bien-aimé. Wewe ni ambassadeur wa Mungu. Ambassadeur wa Mungu ni mtu mwenye anareprésente Mungu. Ambassadeur ni mtu mwenye anareprésente inchi. Iko sa vile mtu ambassadeur wa Congo wala ambassadeur wa Uganda amba ambassadeur wa Amerike tuseme, wa Belgique wala wa Ghana akuwe hapa Belgique. Huyo ambassadeur ni mtu mwana représente inchi ya Ghana kwa inchi ya Belgique. Na vile vile sisi tuko waambassadeur wa Mungu ambao tunareprésente Mungu hapa chini ya jua. Na ni lazima kama tuko waambassadeur wa Mungu, lazima tutembee katika mapenzi ya Mungu, tufanye kile ambacho Mungu anakusudia tukifanye katika dunia hii. Ambassadeur anafanya manormes zenye wanamupatia za nchi yake, sio nchi ambao ameenda eko. Na sisi lazima tufanye normes zenye Mungu ametutilia hapa chini ya jua, ni kufanya mapenzi ya Mungu, tufanye tumureprésente hapa chini ya jua. Na tutamureprésente namna gani? Ni lazima tujiconforme naye, tutembee katika volonté yake, tutembee katika mapenzi yake, bien aimé. Diku njo kujiconforme na kukamata norme ya kuwa ambassadeur, bien aimé, lazima umake sure kama unajiconforme na volonté ya ile nchi yenu, unajiconforme na manormes ya ile nchi yenu, unajiconforme na volonté ya Mungu ya ule mwenye alituma ukuwe hapa chini ya jua. Ile ni ya kwanza. Ya kwanza, bien aimé, ni lazima sisi tuko wa ambassadeur. Mungu alikuchagua kusudi uwe ambassadeur wa hapa chini ya jua, umureprésente Mungu hapa chini ya jua. Ambassadeur anatembea katika manormes zenye ya nchi yake. Ambassadeur anatembea katika mapenzi ya Mungu. Ile ndio shabaha ya kwanza. Shabaha ya pili, bien aimé, Mungu ametuchagua kusudi tuwe wa porte-parole, tuimpacte dunia.
Wa porte-parole ni watu wenyewe wanazungumuza neno ambayo inatoka kwa yule mwenye amekuumba. Mungu ni esprit na yeye na wewe uko esprit lakini unavaa mwili. Sasa wewe uko porte-parole, mie niko porte-parole, mwakilishi wa Mungu. Ni kusema niko musemaji wa Mungu ambayo ninazungumuza, ninasaidia Mungu kwa kusema kile ambacho Mungu amenipatia ndani yangu nikizungumuze. Na kitu ambacho unapaswa kuzungumuza ni nini? Ni parole, ni neno la Bwana. Neno la Bwana. Lazima bien-aimé, mkinywa chako muwe neno la Mungu. Lazima uimpacte bien-aimé, usibaki vile vile, lazima uimpacte dunia, lazima usaidie watu kwa parole bien-aimé. Ndio maana alisema allez partout dans les nations, na akasema faites toutes les nations mes disciples. Mwende mahali pote mufanye watu kuwa wanafunzi wangu, wala wa mitume. Sasa bien-aimé, ni lazima utangaze injili. Ile ndio recommandation yenye Mungu ametupatia. Lazima tutangaze injili. Mungu en fait alikuprogramme bien-aimé, donc alikuprogramme diku ili utangaze injili ya Bwana. Utangaze injili ya Bwana en fait. Usibaki vile vile bien-aimé. Tangaza injili ya Bwana na Mungu atakusaidia. Mungu hawezi kukusaidia bila kufanya kazi, bila kujitoa, bila kusaidia watu. Mwenye atasaidia watu bien-aimé ni wewe en fait. Wewe ndio utasaidia dunia, wewe ndio utabadilisha watu, kwa sababu watu mwa hii dunia wako munini? Bako mu perdition, wako mu upotevu. Sasa mtu mwenye atawatoa mwa ile upotevu ni wewe, kwa sababu watu wengi leo unakutana dunia inakuwa mbaya, unakutana ba homosexualité bako wengi, watu wengi wako mu convoitise ya dunia, de la chair. Unakutana watu wengi wako mu nini, mu impureté, wako mu uchafu. Lakini sasa Mungu mwenye atawasaidia wale watu bien-aimé ni wewe, ndio utawasaidia kupitia neno la Mungu, utawahubiri neno la Mungu na wale watu wanabadilika, wanaokoka, wanaenda mbinguni. Ndio shabaha yetu. Ndio maana Mungu amekuchagua kwa hii dunia bien-aimé. Kisha kumbe nataka nikuambie donc inastahili sasa kufanya nini? Inastahili kufanya sasa kile ambacho Mungu amekuchagulia, raison ya kuwa hapa chini ya jua. Usipoteze wakati. Sasa le moment. Hii ndio muda wa kufanya kazi. Hii ndio muda wa kutumika. Hii ndio muda wa kuhubiri Injili. Hii ndio muda wa kubadilisha mambo, kubadilisha vitu ambavyo haviko vizuri na vibadilisha. Mungu alikuprogramme bien aimé kusudi usaidie watu, na wewe uko porte-parole wa Mungu, uko bouche autorisée wa Mungu en fait, kusudi usaidie watu. Ya tatu bien aimé, Mungu amekuchagua ili usaidie jamaa yako kiroho na kimwili. Bien aimé, Mungu hakukuchagua kwa bure. Mungu amekuchagua kwa sababu usaidie jamaa yako. Ndio maana alichagua Yeremia, ndio maana alichagua Joseph. Joseph alimchagua kusudi awe msaada kwa nani? Kwa jamaa yake kiroho na kimwili. Bien-aimé. Na kweli ukiangalia historia ya Josefu, hata kama wandugu zake walimkataa kwa sababu ili ilikuwa ni nini? Ile ilikuwa ni sacrifice, ile ilikuwa ni prix à payer yenye alilipa, lakini kwa mwisho alikuja kuwa msaada kwa jamaa yake en fait, kwa kiroho na non seulement mukiroho na kimwili vile vile.
Hata kama wandugu zake walimkataa, hata kama wandugu zake walimuuza, lakini kwa mwisho, à la fin des comptes, Joseph akakuwa msaada kwa ndugu zake kiroho na akakuwa msaada kwa ndugu zake kimwili. Bien-aimé, wewe mwenyewe ndio uko najibloquer kwa sababu Mungu anataka kusaidie kiroho na kimwili. Atakusaidia namna gani? Kwanza ni kukubali. Wakati unapokubali Mungu alikuchagua akakuweka hapa chini ya jua kusudi usaidie jamaa yako kiroho. Utasaidia jamaa yako kiroho namna gani, bien-aimé? Utawasaidia katika neno la Mungu, utawasaidia kuwatoa katika mambo ya dunia, utawasaidia kwa kuwapatia wokovu, kwa kuwaonesha mwanga. Utasaidia jamaa yako kwa kuonesha njia, kwa sababu wewe uko mwanga na lazima uoneshe kama hii ndio njia na kweli na uzima wa milele. Ile njo utawasaidia, bien-aimé. Na Biblia inasema katika Mathayo, bien-aimé, tukisoma Mathayo, tunasoma Mathayo, bien-aimé, Mathayo sura 6, tunasoma haraka haraka. Mathayo sura 6 na mstari wa 33, 33, 6:33 inasema hivi: bali utafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishwa. Basi msijisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Na hapa inasema katika mstari wa 28 inasema anasema na aseme ni yupi? Anasema hapa tunaenda kwa mstari wa 26, 26, anasema waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha, nao ninyi si bora kuliko hao? Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweze kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Bien-aimé, Biblia inasema hivi hapa kwanza kwa mstari wa 6 nasema, mstari wa 26, bien-aimé, nasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia msijisumbue maishani mwenu, mule nini wala munywe nini, wala mili yenu muvae nini. Maisha je si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Bien-aimé anatuambia wale wenye wanasumbuka na hiyo mambo ni watu wa dunia. Lakini sisi wakati tunapokubali, bien-aimé, tunapokubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tayari tuisha kupata baraka ya kwanza. Na kitu kingine, wakati unapojitoa, unapofanya kile ambacho Mungu ametaka ufanye, bien-aimé, unajisacrifier, lazima utakuwa récompensé. Kwa sababu Biblia inasema seme il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Iko ni anabariki wale wenyewe wanaomtafuta. Ni kusema wakati unapojitoa, bien-aimé, utasaidia jamaa yako kimwili. Kimwili, bien-aimé. Kwa sababu gani? Mungu anabariki. Kuko Mungu iko na kuko paramètres mbili, bien-aimé, ambao Biblia inatuambia aseme yeye tulijifunza juu ya imani na matendo, na tukasema kama katika matendo lazima Mungu akubariki. Wakati unapotumika, wakati unapojitoa na kutumika na kufanya kazi ya Mungu yenye Mungu amekuitia. Tunasema kazi vision yenye Mungu amekuitia, maana Mungu ametia matala mbalimbali katika mwanadamu. Inaweza kuwa Mambo yote Mungu ametia, lakini uitumike katika wito wa Mungu, katika raison ya wewe Mungu amekutilia hapa. Kama Mungu ametaka ufanye kazi, sawa, fanya kazi ya Mungu. Kama Mungu alikuita ufanye business, hakuna shida, lakini uifanye katika mapenzi ya Mungu, katika target, katika but ya Mungu. Kwa ile ile Mungu atakubariki, bien-aimé. Na bien-aimé, ninataka nikuambie kitu cha kwanza kwanza ni kusaidia kiroho. Kiroho ndio kitu kiote. Maana Biblia inasema tutafute kwanza ufalme wa mbingu, bingine tutazidishwa, mabaraka, manyumba, mapesa, magari, vile vyote tutavipata, kwa sababu ukijisacrifier, tukijitoa utavipata. Hata watu ya dunia bako navyo, mais bile habitupréoccupe sana. Kitu kinatupréoccupe, bien aimé, en fait ni nini? Ni kiroho, kutafuta kwanza Mungu katika maisha, kufanya kile ambacho Mungu anakusudia tukifanye, baadaye vile vitu vingine utavipata, bien aimé, sans problème. Kwa sababu gani? Mungu wetu ni rémunérateur, ni Mungu anabariki, ni Mungu anaokoa, ni Mungu anasaidia, ni Mungu anainua. Bien aimé, il est le Dieu de toutes sortes de bénédictions. Yeye anakuwa na Mungu wa baraka, yeye iko source wa bénédiction. Ukijitoa katika roho na kweli, bien aimé, Mungu atakubariki. Kama hakubariki, peut-être haufanyi kile ambacho Mungu anakusudia kufanya. Ukifanya kenye Mungu anakusudia kufanya, bien aimé, je vous assure, en fait, Mungu atakubariki. Mungu atakuonekania na utaona baraka za Mungu. Ni kusema utasaidia jamaa yako kiroho kwanza, ile ndio kitu cha kwanza kia lazima. Jamaa yako itoke mu bujinga, itoke mu convoitise, itoke mu perdition, itoke mu hali ya kigiza, uitowe pale ili uisaidie sasa kimwili, maana kimwili Mungu atakusaidia, lazima utasaidia. Hakuna mtu atasaidia jamaa yako, bien aimé, isipokuwa wewe. Leo mimi nakuwa nasaidia jamaa yangu, nimesaidia jamaa yangu kiroho na nimesaidia jamaa yangu kimwili, bien aimé. Kwa sababu gani? Mungu ameniokoa na ile wokovu nikaiimpacte ku jamaa, na leo ninakuwa msaada kwa jamaa kiroho na ninaanza kusaidia jamaa kimwili. Haleluya! Na wewe Mungu anataka ujitowe kwanza, ufanye kile ambacho Mungu amekusudia ukifanya, kisha baadaye ukuwe bénédiction ku jamaa yako sur le plan physique, mukimwili, na uwe non seulement physique mais aussi uwe bénédiction sur le plan matériel. Ile ndio Mungu anakusudia kwa ajili yako en fait. Du coup, bien aimé, tutaenda kumaliza kuneno ya mwisho inasema sababu ya ine, raison ya kuwa hapa chini ya dunia ya ine, na tunamalizia kwa ile, bien aimé. Ya ine ni nini? Ni sanctification. Mukiingereza wanaita set apart, kukutia mise à part mukifaransa. Manake Mungu amekusanctifie. Raison ya kukutia hapa ni kukusanctifie, ni kukusema anakutakasa, anakuweka kando ya watu wengine. Bien aimé, tu n'es pas n'importe qui. Hauko mtu wa hivi hivi. Ah ah. Hauko mtu mwenye ame set apart, amesetiwa apart na mtu mwenye hakusetiwa apart, mtu mwenye hakukuwa mise à part, mtu mwenye hakutiwa kando, haiko sawa sawa na yule mwenye hakutiwa kando, bien aimé. Kuko tofauti mingi, kuna tofauti ya Mkristo na mpagani, bien aimé, ile uijue. Mungu amekuchagua, amekusanctifie, akakuchagua kwa kusudi yake. Na ndio maana lazima umarque la différence, ufanye utafauti. Wakati mtu Mungu amechagua mtu, anamarque différence kwa ule mtu, anakuwa tofauti, kwa sababu hata comportement yako inakuwa tofauti, kusema kwako tofauti, caractère yako tofauti, kutembea kwako tofauti, kula kwako unakula kwa neema ya Bwana, kuishi unaishi kwa neema ya Bwana.
Kutembea unatembea kwa neema ya Bwana, kuvala unavala kwa neema ya Bwana. Kwa sababu gani? Uko sanctifié. Haleluya. Mungu amekuchagua sio kwa bure, bien-aimé. En fait, ni amekuchagua kusudi umarke la différence. Na wewe hauko n'importe qui. Kusikue mtu atakudharau. Bien-aimé, kusikue mtu atakudharau kwa hii dunia. Wewe uko baraka kwa ajili ya taifa hii, taifa yenye tuko yemo, taifa yote, dunia mzima. Wewe uko baraka kwa ajili ya jamaa yako. Jamaa yako inakuangalilia wewe. Kuna watu watatu ninamalizia, bien-aimé, kwa watu watatu ambao wanakuangalilia wewe. Mungu anakuangalilia wewe, jamaa yako inakuangalilia wewe, na taifa nzima linakuangalia wewe. Na ninakuambia kama haukujitoa, haukufanya hivi vitu vyenyewe niko nakuambia hapa, haukufanya kile ambacho Mungu anakusudia kufanya, utarendre compte. Mungu atakuuliza, nimekutia hapa chini ya jua, umefanya nini? Kama leo jamaa yako iko malheureux, kama leo jamaa yako iko miserable, labda inaweza kuwa ni wewe, kwa sababu wewe tu n'es pas n'importe qui, hauko mtu wa hivi hivi. Wewe uko baraka kwa ajili ya dunia hii. Wewe uko msaada kwa ajili ya dunia hii. Dunia hii ilikuchagua, Mungu amekuchagua bien-aimé kusudi uwe msaada kwa hii taifa nzima. En fait, diku Mungu hakukuchagua kwa bure. Donc Mungu amekuchagua diku kusudi uwe msaada kwa jamaa yako, kwa taifa nzima. Hapa Belgique utabadilisha watu, utabadilisha watu Kongo, utabadilisha watu Ghana, utabadilisha watu Amerika, utaenda kubadilisha watu wapi Australia, utaenda kubadilisha watu China. Ndio kusudi yetu bien-aimé, usilale, usipoteze wakati, time is money. Komboa muda bien-aimé, shimama, fanya kile ambacho Mungu amekusudia kufanya ili Mungu akusaidie, kwa sababu muda uko naenda, usipoteze muda. Muda uko naenda bien-aimé, na miaka yako iko naenda. Hii ndio muda wa kufanya nini? L'heure a sonné ya kushimama en fait na kufanya kazi ya Mungu ili Mungu akusaidie uache nini, umarke histoire katika dunia hii, kwa sababu lazima uache histoire kama vile Joseph aliacha histoire, Musa aliacha histoire, David aliacha histoire, bengine bengi wote benye unajua, Meshach, Shadrach na Abednego waliacha histoire, wengine wote waliacha histoire. Sasa wewe utaacha histoire gani? Lazima uache histoire, trace yenye Mungu amekuchagulia na amekutia hapa chini ya jua, sio kwa bure bien-aimé. Mungu akusaidie kwa hii neno. Tunamaliza kwa hii neno na Mungu akuonekanie katika maisha yako. Tutaenda kuomba Mungu aendelee kukusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa neno hii mzuri ambao umetupatia ili tusaidie huyu ambaye amenisikia ajue na amejua leo kwa nini Mungu amemchagua kwa hii dunia. Umsaidie na kumuonekania Mungu. Ikiwa alikuwa katika distraction, Mungu mtoe ndani ya ile distraction ya dunia, kwa sababu distraction, mambo ya dunia inatubeba, inabeba watu wengi na hawajui kwenye wametoka, na hawajui kwenye wako wanaenda, na hawajui kwenye wako wanafanya, na hawajui kwa nini Mungu amewatia hapa chini ya jua. Mungu saidie huyu mtu ajielewe, ajue kama yeye iko msaada kwa jamaa, iko msaada kwa Mungu na iko msaada kwa taifa lote mahali popote. Umsaidie Bwana aendelee mbele na aendelee kutoka katika mambo ya kidunia na atembee katika mapenzi yako. Mungu tunakubariki, maana utakuwa jibu kwa ajili ya maisha yao ya huyu mtu kwa jina la Yesu. Samee, osha, takasa yule yote ambao ameenda kinyume yako. Mungu msamee na kumtakasa na kumuosha na kumubariki ili abarikiwe na wewe, muonekanie katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Amena.